Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Hapa tunaangalia stori za kimichezo na burudani. Nimeona kupitia kwenye ukurasa wa Hans Raphael, mchambuzi wa Crown FM, ameposti picha ya Chadrack Boka akiwa ameshika ile tuzo ya Man of the Match ambayo alitwaa kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya KenGold, mchezo ambao ulichezwa pale jijini Mbeya katika uwanja wa Sokoine, na Young Africans akafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Chadrack Boka. Hans Raphael ameandika, kweli kila mtu ameridhika na kiwango chake. Ni kweli kila mtu ameridhika na uwezo wake wa kiulinzi. Ni kweli kila mtu ameridhika na uwezo wake wa kupanda na kushuka, yani overlapping and underlapping lines. Ila watu wengi wanataka kuona mwendelezo wake kwenye mechi baada ya mechi. Yes, mwamba wa kuitwa Boka, hybrid defender, leo amefanya tena, ameubonda kama wote na kufanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mechi, yaani man of the match. Sifa ya mchezaji mkubwa ni mwendelezo wa kufanya vizuri, Hans Raphael ameandika hivyo. Lakini kitu ambacho kimenishtua ni kuona comment zimekuwa nyingi sana kwenye hiki kitu ambacho amekiandika Hans Raphael, mchambuzi wa Crown FM. Wacha nikusomee baadhi ya comment. Wadau wamecomment nini kwenye picha ya Chadrack Boka akiwa ameshika ile tuzo ya man of the match. Wewe unasema tuzo ilipaswa kwenda kwa kipa wa KenGold. Unasema yes, ya mchongo hiyo angepewa goalkeeper wa KenGold ilikuwa sawa, lakini unasema hii ya kipa kabisa wa KenGold. Anasema watu ambao hawajui mpira watakutukana kama Kolozidadi. Ameandika hivyo. Anasema wewe unachojuaga ni mazuri ya Yanga na mabaya ya Simba unaga kwingine. Anasema hatimaye kashinda utetezi wake kwa Boka, mikimbio mizuri sana. Wewe anasema endelea kumpamba, mechi mbili ushamuona ni bora. Wewe anasema Hans, goli letu la KenGold mbona ulizungumzii? Hii sio sawa, Makolo wangeondoka na pointi moja tu huku. Nafikiri Hans umeelewa kwa sasa. CBE na Vitalo wakicheza na NBC wanashuka daraja. Wanasema bro, unaingia kwenye ushabiki na uacha uhalisia. Huyu anasema Boka ataibukia siku ya dabi. Wanasema jamaa unajua yes but goalkeeper KenGold alipaswa atwae hii tuzo. Huyu anasema keeper KenGold alistahili tuzo hii. Wanasema mbona goli la KenGold hamsemi walilonyimwa kaka? Wanasema Simba inakutesa sana bro, ni heri umechagua upande mapema ili tujue tunapita vipi na wewe. Wanasema jamani, mtabiri kaposti. Wanasema simamia hapo hapo mkubwa, wabongo hawachelewi kukugeuka. Huyu anasema goalkeeper KenGold ndo alistahili waache utapeli. Wanasema vipi miguu yake bado ni beki mwenye miguu mirefu kuliko wote kwenye ligi kuu, ila Hans wala unapenda sana uchambuzi wa kulinganisha kitu na kitu. Wanasema KenGold tumeibiwa goli. Wanasema kabisa tumemuelewa mwamba Boka. Wanasema hapana, man of the match alitakiwa kuwa kipa wa KenGold. Wanasema hivi zile kelele kati ya Boka na Valentino Noma, nani mkali bado mnasikia mpaka leo? Wanasema hii alipaswa kupewa kipa wa KenGold. Wanasema nauza shukrani sana. Wanasema mchambuzi ambaye anachukia sana Simba tena ya wazi kabisa, yani Simba ikishinda anaumia sana, ili akifungwa anafurahi sana. Kwa Hans unatukosea sana Simba, ila kwa muda ukifika tutajua panapovuja. Huyo hapa anasema mi binafsi Boka siwezi sema ana mwendelezo wa kucheza vizuri kwa mechi tatu. Alikuja Juma Shabani wakasema ni zaidi ya Kapombe, leo yuko wapi? Ameandika hivyo, anasema acha hivyo bro, kipa KenGold ndiye aliyestahili kuwa man of the match. Wanasema yani huyo beki walai hamna kitu hapo, kwanza hatumii ujuzi, akili yeye ni kukimbia tu mbio za hovyo na mpira anaosahau nyuma, hamna beki hapo. Ameandika hivyo, anasema da, mtabiri kwenye ubora wake. Wanasema hakustahili hii tuzo, sema sisi tushampenda mtu na tunatakiwa kumpa hiyo tuzo alistahili kipa KenGold, lakini wanasema unakosea kusema hivyo.
Aliyekuwa anastahili tuzo hii ni kipa wa KenGold. Wanasema tangu upoe sifa kuwa we ni mchambuzi mzuri, ghafla umeamua kufanya hivyo. Shukrani sana. Wanasema yani mnamuogopa hata kusema ukweli kwa kuwa mmesemwa na wasemaji wa nyuma mwiko, acheni uoga. Wanasema ila katika tuzo hapo acha kufata upepo, hiyo akapewa tu wala hakustahili hata kidogo. Wanasema nilijua bora walivyomkaba, maana sasa hivi angekuwa Chunya. Wanasema mtu na nusu. Malizia tu hapo, awe na mwendelezo kama Zimbwe JR. Yeye anasema kumfikia Shabalala sio leo wala sio kesho. Wanasema vipi ndugu zako wameshangilia goli ngapi huko Mbeya na huyo Boka amefunga ngapi leo? Man of the match anakuwa beki, ujue hakuna kitu hapo. Anasema goli la offside mbona hamsemi? Huyo anasema wamekuja wengi sana ila Zimbwe kakalisha wote. Nikaivyo anasema wewe ongea vyote utakuwa sahihi. Boka ni bora but hakukuwa na ulazima wa kumlinganisha na Zimbwe JR. Huyo hapa anasema bado wanapumua kaka, pigilia ya utosi. Huyo anasema Hansi ni mmoja tu. Huyo anasema tuzo ya mchongo. Huyo anasema hiyo ilibidi iwe ya kipa kabisa. Huyo anasema timu yangu inaweza hii. Anasema huyo kaka ukitaka kujua uwezo wa nenda Afek upande wake tumetia uzio, anapitiliza mpaka baharini. Wanasema kwangu aliyestahili kutoa hiyo tuzo ni Kasim Mhagama, kipa wa KenGold. Wanasema sio kweli blaza, alikuwa anachukua goalkeeper wa KenGold. Wanasema hiyo tuzo ya mchongo sana, aliyekuwa anastahili ni kipa wa KenGold. Wanasema bakizeni maneno msimalize yote wachambuzi, kuna kesho. Huyo anasema hiyo tuzo ya kipa acheni utapeli. Huyo anasema yule goalkeeper KenGold ndio man of the match, unafiki kwangu kafunga magoli mangapi? Huyo anasema sio kila mtu kaka anastahili kuwa man of the match. Hiyo tuzo alistahili kuwa man of the match ni kipa KenGold Custom Mhagama. Huyo anasema ulituambia Yanga sijui nini sijui vile sijui hivi walipocheza na CBE, ila leo sijaona makeke yako mzee wa kuwasifia. Wanasema huyu ndo mnamlinganisha na Zimbwe Junior. Bakisheni maneno kuna kesho. Huyu anasema Wakongo na cream acha kabisa. Wao wanasema kipa alistahili. Wanasema Mhagama alistahili hii. Wanasema umefurahia mchezo wako wa kuchukua hii tuzo. Naona comment zimekuwa nyingi sana. Naona comment zimekuwa nyingi mno, lakini ukitazama kwenye ule mchezo wa Young Africans na KenGold, aliyekuwa anastahili kuwa man of the match binafsi ni Custom Mhagama. Tazama saves ya Boka ambayo aliifanya, ukitazama Clement Wadi Mzize ambayo aliifanya, ukitazama save ya Stephane Aziz Ki ambayo aliifanya, lakini pia ukiangalia na saves ya Pacome Zouzoua ndani ya sita ambayo aliifanya, tazama saves ya Clatous Chota Chama ambazo, yaani ukitazama saves nyingi ambazo alizifanya, unaweza kusema huyu Custom Mhagama ndiye aliwanyima riziki Young Africans kupata mabao mengi. Wewe man of the match ni Chadrack Boka ama Custom Mhagama? Weka comment hapo fupi MK Habari kubwa zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.